Wanafunzi 719 wa shule 14 za msingi na sekondari za wilaya ya Mbulu mkoani Manyara na Mkalama mkoani Singida wamejengewa uwezo wa kitaaluma wa kuwa mashujaa wa miaka ijayo kupitia kituo cha pembe nne za utamaduni Haydom 4CCP. Ofisa mradi wa 4CCP Nelson Faustin akizungumza katika tamasha hilo lililofanyika Haydom Machi 24 amesema lengo lao ni kuandaa viongozi bora wa miaka ijayo.
Lengo la tamasha la leo ni tumeleta wanafunzi wale ambao wanafanya vizuri darasani. Tunasema ni best performing students. Tunawaleta pamoja ili kuweza kuwachajisha zaidi. Tutatumia mbinu ya masomo ambayo yataongozwa na baadhi ya watu. Tuna kaka yetu kaka Hudson Kamoga ambaye atakuwa ni mmoja kati ya watu wa mada. Tuna madaktari wawili ambao tunawatoa Haydom Lutheran Hospital, lakini pia tuna vijana ambao walishiriki kwenye programu hii kwa miaka iliyopita, na wao pia watapata nafasi ya kuongea na wanafunzi. Lengo hasa ni kuhakikisha kwamba tunajenga viongozi ambao watakuja kulitetea taifa letu kwa miaka ijayo, lakini pia tunawasaidia vijana hawa wa shule ya msingi na sekondari.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbulu Hudson Kamoga amewataka walimu kutimiza majukumu yao ipasavyo kwa wanafunzi hao.
Na Mungu pamoja na taifa kwa ajili ya kumtengeneza mtoto kwa namna ambavyo sisi kama taifa tunategemea ili tuwaweze kufit na kutumika kwa ajili ya manufaa ya taifa na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mwalimu akifanya kazi yake vizuri, na nimewaomba walimu wangu kwamba hawa watoto tuanze kuanzia udogo kuwafundisha mazuri, mema na namna ambavyo jinsi Tanzania ilivyo nzuri, Tanzania ambavyo ndio nchi pekee ambayo unaweza ukaenda ukaishi na ukawa vile ambavyo unataka kuwa. Tanzania ni nchi bora sana. Tuanze kuwaonyesha watoto waanze kukua katika kujivunia nchi yao. Tunavyo vitu vingi ambavyo vinatusababisha au vinaweza vikatufanya tujivunie Tanzania. Tunao mlima mrefu kuliko yote Afrika. Hilo pekee linatufanya sisi kama Tanzania, kama taifa, tuwe ndio taifa lililo juu ya mataifa mengine yote Afrika. Tunayo ardhi kubwa yenye rutuba ambayo Mungu ametupa. Tunayo madini na rasilimali mbalimbali ambazo huwezi kuzikuta kwenye nchi yoyote duniani. Hayo pekee yanatufanya tutembee kifua mbele kama Watanzania. Lakini inaanzia wapi? Inaanzia shuleni, inaanzia nyumbani, kwamba walimu waanze kuviingiza hivyo kwa watoto.